Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Wakati huo Mheshimiwa Dorothy Gwajima akikwambia kataa ukatili, wewe ni shujaa kupitia kampeni ya Smaujata. Nasi tunaukataa ukatili namna hiyo. Lakini kwa siku ya leo kabisa tumefika pande za Kiloleli hapa Nyasaka, kibao cha Yusta, kumtafuta kijana ambaye anafanya shughuli zake kwa ajili ya kuendeleza mahitaji yake muhimu. Lakini imekuwa kitofauti na utafutaji wake bwana, yeye amekuwa ni mtu ambaye akitafuta pesa yake au riziki yake kupitia pool table. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Mujibu Mustafa Rashid aka Master.
Okay. Unajionaje kuwa Tanzania?
Ni furaha kwangu, najivunia kuwa Tanzania katika nchi ya amani.
Tanzania ni nini?
Tanzania ni nchi.
Okay. Labda sasa tulikuwa tunataka tufahamu kidogo ni namna gani wewe unafanya biashara zako katika masuala mazima ya pool table na mashine za kubeti.
Asante sana. Vijana asilimia kubwa tupambane kwa kutafuta, tusibweteke vijana, so tusubiri fursa zitufate sisi. Sisi wenyewe tunyanyuke tulipo tufate fursa, kwa sababu vijana walio wengi wanatoka mavyuo, wanatoka walikotoka huko, wanakuja mitaani na kukaa na kusubiri ajira ziwafate au fursa ziwafate. Ila vijana tukitoka na kutafuta fursa, pesa tunazipata, pesa zipo nyingi sana. Naam.
Okay. Labda sasa tungependa kidogo utufafanulie pale, kuna wale wazazi ambao wamekuwa na nafasi ya kuzungumza kwenye masuala mazima ya pool table kwamba ni mchezo haramu na ni kamari kwa ufupi. Labda wewe hilo ungeweza kulizungumziaje?
Kuhusu hilo, asante sana kwanza, umezungumza swali ambalo kidogo watu wengi linatupa utata au linawapa utata watu wengi katika jamii yetu inayotuzunguka. Asilimia kubwa pool table wale wengi wanachukulia ni mchezo wa kamari, mchezo ambao wanacheza wauni, wanacheza watu yani ambao hata hawaeleweki yani.
Hata na mimi nauchukulia hivyo hivyo.
Kwa nini unachukulia hivyo hivyo?
Tuendelee sasa, halafu then nitakwambia kwa nini nauchukulia hivyo hivyo.
Na okay. Ni vizuri. Mchezo wa pool table ni mchezo, ni katika burudani miongoni mwa burudani zilizopo hapa duniani. Sasa pool table inaweza kufanya wewe ukaenjoy, ukapumzika, umetoka nyumbani, umekuja kupumzika sehemu fulani, ukacheza pool table, ukarelax, ukarefresh mind kupitia pool table. Kwa hiyo pool table ni mchezo ambao kwanza watu hawatakiwi kuuchukulia kwamba ni mchezo wa kamari, mchezo wa wahuni, mchezo wa ni hapana. Watu tunakula kupitia pool table, tunaendesha maisha yetu kupitia pool table, tunafanya kazi zetu kupitia pool table. Maana wapo watu ambao wamepata mafanikio kupitia pool table. Kwa hiyo nawasihi wazazi waliopo huko mitaani wanaotunza vijana, wanaokaa na vijana kwa muda mrefu, basi wazuie kucheza hii michezo, maana sio mchezo wa kamari, kwa sababu ni mchezo ambao mnaweza mkakaa, mkajiorganize, mkatoa 2000 yenu, 1000 yenu, 500 yenu, bwana tunacheza kuburudika, mtu na refresh mind huku mnajadili biashara zenu zinaendaje, mnacheza pool table.
Hivi ni kwa nini nimekuambia ni mchezo haramu? Nimesema ni mchezo haramu kwa sababu vijana wengi wanacheza kabla ya muda. Japokuwa pool table ni mchezo ambao tayari umesajiliwa kabisa kiserikali, lakini unakuwaje haramu? Unakuwa haramu pale ambapo vijana wanacheza kabla ya muda wake.
Mchezo huu watu wengi wanauita haramu kwa sababu ni mchezo ambao watu wengi hawauelewi na kutambua. Ila either ukiuelewa mchezo huu utapenda tu, kwa sababu sio kamari ya kusema kwamba inapoteza muda. Sababu wanapenda kusema kwamba ni kamari, kwamba vijana wanatoka huko wanakuja kukaa hapa, unakuta mtu amekaa toka asubuhi yuko pale anacheza, ukimwona amekaa pale muda mrefu wanahisi labda kwamba anacheza kamari. Hapana, anaweza akawa pale anacheza burudani au akawa pale ndio kazi yake tu na anatafuta kipato kupitia pool table, sababu ni mchezo ambao tayari umesajiliwa kisheria, ni mchezo ambao tunafungua kwa utaratibu Jumatatu mpaka Jumamosi, tunafungua kuanzia saa 9 mpaka Ijumaa Saa 9 jioni mpaka saa 6 usiku fursa kufunguliwa.
Ni saa 9 jioni.
Ila siku za wikendi Jumamosi na Jumapili ni siku ambazo unaweza ukafungua kuanzia saa 2 asubuhi mpaka majogoo. Naam.
Hivi unahisi ni kwa nini waliamua kufanya saa 9?
Inafunguliwa saa 9 pale endapo huko pool table liko katika mazingira yale ambayo sio mazingira rafiki, mfano baa au sehemu iliyo kama makasino. Ndio maana hao watu ndio watakiwa wafungue saa 9. Ila kama yuko maeneo ya baa ambayo iko kitaratibu na sheria au kasino ambayo iko taratibu na sheria, muda wote unafanya kazi.
Moja ya faida ambayo umewahi kuipata kupitia mchezo wa pool table ni faida gani?
Faida ni nyingi sana, sio moja tu. Ni nyingi sana, zipo tu mingi sana. Kwanza faida ninayoipata ni faida ya kuniweka mimi watu wakanitambua mimi kama master. Mimi watu kama Mujibu, mimi watu kama watu wananitambua kama Mu. Kwa kunitambua vitu vingi, yani kwa mjasiriamali mdogo mdogo kupitia pool table. Nimefanya biashara nyingi tu kupitia pool table.
Tunataka tufahamu mavuno uliyoyapata kutoka kwenye pool table na kisha ukaweza kuendesha biashara zako zingine.
Mavuno ni mengi kutoka katika pool table kwa sababu
Moja tunataka tujue, pengine nilinunua gari, nimenunua pikipiki, nimenunua baiskeli.
mavuno ni mengi.
Unasema tu si ni moja ya
Sasa ni kweli unachokizungumza. Pool table limesababisha mimi mwenyewe nimefungua biashara zangu za viatu zinaendelea, japo sasa hivi na zinasuasua kwa sababu zenyewe kidogo haziko sawa sawa kulingana na uchumi unavyoyumba sasa hivi.
Okay. Hivi unahisi kwamba pool table inaweza ikamsababisha mtu akaendesha familia, akavisha, akasomesha, akatoa pesa ya matumizi na mahitaji ya mke wake?
Na yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu pool table mfano mzuri sana, tunachukua kitu kinaitwa token labda tukachezesha game 20 kwa siku kwa 300 300 ni shilingi 6,000. Hivi ni mtu gani ambaye ni wachache sana ambao wanapata hiyo 6,000 kwa siku? Kwa hiyo kama wanapata hiyo 6,000 kwa siku, familia ijala. Na
Labda sasa kipaumbele kipi ambacho mlichokuwa mnakihitaji nyinyi kama watu wa michezo hii midogo midogo kama pool table pamoja na michezo ya kubeti, labda mlikuwa na wito gani nyinyi kwa serikali?
asilimia sana kuhusu bei, asilimia kubwa kuhusu betting, mchezo ambao uko kisheria, mchezo ambao uko halali kabisa. Umeona? Ila kuhusu pool table ni mchezo ambao watu wengi wanachukulia ni mchezo ambao sio halali kwa sababu namna unavyoonekana. Umeona? Ila na wao naiomba serikali iweze kuturahisishia na wenyewe iweze kuonekana kama ni mchezo ambao ni michezo mzuri kama michezo mingine.
Okay. Hivi pool table huwa linauzwa shilingi ngapi?
Pool table inategemea ni kuanzia milioni 2 na kuendelea, inategemea mpaka milioni 6.
Ina maana unaponunua pool table unanunua na hivyo vidude vyake vikiwemo?
Ukinunua pool table unapewa kila kitu. Pool table ukinunua kama pool table unapewa stiki mbili, unapewa seti ya kete kama hizi, unapewa seti, kila kitu unapewa triangle.
Sasa mheshimiwa, nataka kidogo utuelezee kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiziona tu hizi kete hawajui maana yake ni nini.
Na
Pengine wanaona ni 14, wanaona na rangi zinanakishiwa hivi na hivi.
hizi kete ukienda kununua design hii, kuna kitu kinaitwa white. Unapewa kwanza white kama white. Then ukipewa white unapewa seti ya kete zote 15. Ziko namba 1 mpaka namba 15. Then katika michezo ndio mtakuja kuzibadilisha nini namba 20, namba 1, namba ngapi, namba 17. Katika kupewa zile seti za seti ya pool table unapewa kila kitu kuanzia namba 1 mpaka namba 15 na seti ya choki. Naam.
Labda sasa tungependa kidogo hapo mheshimiwa, utuambie neno lako la mwisho kwa Watanzania au watazamaji wanaotazama kupitia Bujepa TV, au neno lako lolote lile ambalo unahisi ukiliongea hapa linaweza likaleta tija kwetu.
Kupitia kwanza Bujepa TV nipende kumshukuru Mama Dorothy Gwajima kwa kampeni yake ya SMAUJATA, kwa sababu hiyo kampeni imehamasisha vijana walio wengi, wala tulikuwa fikra zetu zilikuwa ndogo kujua hilo jambo. Alafu vile vile hiyo kampeni naomba mama iwe endelevu, isiwe ifikia hatua ikafika kikomo, iwe endelevu kwa sababu ni kampeni ambayo imesababisha vijana wengi tumetoka katika dimbwi la msongo wa mawazo, dimbwi la kila kitu. Yaani vijana wengi tumepata elimu kupitia hiyo kampeni. Na alafu nawashauri vijana wenzangu tupambane kutafuta pesa, tuhangaike, tupambane. Pesa zipo, tusisubiri fursa zitufate, sisi tuzifate fursa. Na.
Ndugu mtazamaji uliokuwa unanitazama hapa kupitia Bujepa TV, nami ni Daniel John, na haya ni masafa ya maduka 9 hapa pande za kibao cha Yusta. Ukifika mahali hapa bwana, unaweza ukaburudika kabisa na ukaweza kucheza pool table, ukafurahi na ukaenjoy maisha yakaweza kwenda. Lakini sisi hatujawasahau SMAUJATA kupitia kampeni ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye anakuambia kataa ukatili, wewe ni shujaa. Asante.